Are you?
I'm very fine. How are you?
Very fine. Naona uko very excited leo.
Oh, I'm very excited kwa sababu I really, really wanted kuangalia tulichokishoot and see. Mi napenda sana kujiangalia nikiigiza. So I really wanted to see kazi imekuwaje, imeenda vipi na nimefurahi. Ni kazi nzuri sana. I can't wait to see more episodes.
Oh, unataka kuniambia ulikuwa hujaitizama before?
No, sikuwa nimeitizama at all. Yaani kama mara moja moja labda utaitwa ofisini kule Lamata Village, utaambiwa njoo uingize sauti, utaenda utaingiza sauti, utaondoka. Ukitaka hata kuchungulia wanaambia no, wait, wait mpaka siku ikifika. Na siku nashukuru Mungu imefika na tumeiona. And yes, I'm very excited. Ni kazi nzuri sana.
Wow, kwa hiyo wewe ndio utakuwa ulikuwa unapiga makelele kule. Hii, anyway, how was it? Umehusika kama nani kwenye hii Ezra pengine na story yake ikoje?
Mimi nimehusika kama Edina, Edina ambaye ni mdogo wake na Enoch. Na kama mlivyoona ile episode ya kwanza, mama yangu anaumwa na bibi yangu and I'm struggling, nafanya kazi kwenye genge. Nafanya kazi gengeni, kwa hiyo na struggle kutafuta pesa ili nimpatie mama matibabu. Lakini kaka yangu ambaye ni Enoch hataki kabisa kushirikiana na mimi. So Edina ni yule msichana ambaye ni wa kifamilia, ni msichana ambaye ana take care familia yake, anapambana sana ili ku make sure mama yake anapona.
Kwa hiyo Ezra ni kaka yako.
Ezra sio kaka yangu.
Ni nani mule ndani?
Ah, sasa nitakuwa nakupa spoiler. Subirini mpaka pale ambapo mimi na Ezra tutakutana kwenye story, alafu ndo mtaelewa ataingia kama nani.
Anyway, nataka kujua Hemedi ni moja ya waigizaji wakubwa sana kwenye industry ya filamu Tanzania na amekuwa akifanya vitu vikubwa sana. Watu wengi huwa inakuwa ni changamoto kufanya kazi na hawa ma superstar ambao wamefikia ile level kubwa kama Hemedi. Nataka kujua kwako ile kuambiwa bwana, wewe utakava nafasi hii ambayo pengine utakuwa unaonekana sana kwenye hii series ukiwa karibu na Hemedi. How was it?
I was very excited. Mimi napenda sana kufanya kazi mpya na waigizaji wapya, tena hasa hasa wakongwe ambao tumeingia kwenye game tukiwaona wakifanya vizuri. Kwa hiyo nilivyoona kwamba nafanya kazi na Hemedi, nafanya kazi na Quick Rocka, nafanya kazi na Senator Msungu, I was really excited kwamba nakutana na vichwa vitatu vikubwa. You understand? Hao wote kazi yao tunaijua. Hemedi, he's been missing kwa muda mrefu. Kwa hiyo pia nilikuwa nasema ehe, comeback ya Hemedi mimi ndo nacheza naye hapo. Thank you God, God you keep doing it. Kaka Fule tunamuona kwenye Jua Kali anavyokiwasha, tunamuona Madevu anavyokiwasha. Kwa hiyo hawa ni watu ambao nilikuwa natamani kufanya nao kazi na namshukuru Mungu nimefanya nao kazi. Unajua ukifanya kazi na mtu ambaye anajua na yeye pia anakuongeza juhudi yako. Sijui unanielewa. Kwenye kuigiza kuna kuchezeshana. Yaani ninavyokuchezesha na wewe unichezeshe. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye anajua, unajikuta hata kama wewe maybe ulikuwa maybe huwezi sana, unaweza kabisa because of that chemistry. So it has been good.
Imekuwa ni changamoto kubwa sana ya watu maarufu na mastaa kuweza kutenganisha baina ya maisha ya ustaa ya uigizaji pamoja na maisha ya kawaida ya nyumbani, mahusiano ya nyumbani, undugu nyumbani, kidogo zinakuwa tofauti. Kwako inakuwaje? Kwanza, are you single or taken?
No, me I'm single. I'm not taken.
You are single.
Yes, I'm single.
Kwa maana hauna relationship yoyote ya mahusiano ya kimapenzi.
Sina relationship yoyote au mahusiano ya kimapenzi.
How do you handle hiyo situation ya kuwa single na kufanya kazi na wale ambao wanakuja pengine, kwa sababu sasa hivi tayari jina kubwa unaonekana kule? You still searching or what's going on?
Nikisema ukweli, me I'm not searching. That's very honest. I'm not searching kwa sababu nimesha date before na haviku work out.
How?
Haviku work out. Huenda mimi ndo nilikuwa tatizo au kwa ni tatizo.
Kwa sababu ni superstar.
No.
Yeah.
No, actually mimi mahusiano yangu yote hayahusiani na ustaa. Actually mimi ni mtu ambaye na differentiate sana, natofautisha sana ustaa na maisha yangu ya kawaida. Sijui unanielewa. Kwa hiyo si unajua mahusiano yanavyofeli, yalishafeli na nilipitia wakati mgumu sana kipindi ambapo na go through the heartbreak. Nilikonda, nilikuwa kibonge mimi, nilikonda sana and I was like, sasa hivi mi sio kwamba ni mtu mzima sana.
Pole sana.
I still have a few years wa kukutana na mwenza wangu ambao Mungu kanipangia. Kwa sasa hivi mimi nimefocus sana na kazi, honestly. Sitafuti, I'm not searching, I am just busy doing my work.
Kuwa single pia inakufanya uweze kufanya vizuri zaidi pengine?
Pengine huenda pia kuwa single inanisaidia kufanya vizuri zaidi. I don't know, kwa sababu siwezi kusema I've not been in a relationship for a while. Kwa for now sina mtu ambaye, unajua kwenye kazi zetu hizi ambazo tunazifanya unaweza ukaonekana una shoot na mpenzi kwenye movie, afu kumbe mpenzi uliokuwepo naye anaona wivu na nini na nini, mara hiki sometimes tunakesha, kwa hiyo hivyo, yani mambo ni mengi. So given the fact kwamba mimi niko single, hakuna mtu wa kuniuliza hiki wala kile, sijui mbona umechelewa kurudi, mbona bado uko na. So for now naweza nikasema yeah, nafanya kazi zangu bila stress kwa sababu pia I'm single.
Tumerudisha tuzo nyumbani, tuko nayo kabatini. Nataka kuelewa ile feeling ya kwamba okay, umekuwa nominated na umepata tuzo. How does it feel?
It feels so nice. It feels so so fucking great kwa sababu mimi ile tuzo naweza nikasema I manifested it. Nikisema I manifested it, yani niliinuia ile tuzo. Yani kwanzia nimeanza kazi zangu za uigizaji, it's a passion ambayo ninayo tangia mdogo sana. Lakini after kujua, yani unavyozidi kukua unajua kuna tuzo, kuna nini, kuna nini. Mimi nikaanza kusema yes. Sasa nikawa najiangalia kwamba Angel, utaigiza one day, utapandishwa kwenye stage ukawa umeshindwa best actress wa Tanzania. The next time maybe nikashindwa best, nikashinda wa East Africa, wa Africa, nikajiona pale kwenye Oscars. Hivi ni vitu ambavyo naviona hata kabla sijalala usingizi. Sijui unanielewa. Hivi ni vitu ambavyo viko kwenye my vision board. Yani vision board yangu iko pale hivi na hivi na hivi. Sijui when it will happen, but I believe it will happen someday. Kwa hiyo nilivyokuwa nominated I was like, Mungu umecheka na mimi leo, asante.
Actually kuna zile comment ukishapata tuzo, kuna mtu anaweza tu akatokea akaandika "How could deserve we? Why you?" Uliwezaje kuihandle ile situation ilitokea kwako?
Yeah, imetokea kwangu sana tu. Lakini mimi namshukuru Mungu, unajua fame inakuja na vitu vingi sana. Sawa. Kwa hiyo kama mentally hauko vizuri, hizi comments za watu, mtu amekaa nyumbani huenda hajala, unaona, huenda hajawahi kushinda kitu chochote katika maisha yake, alafu anakuja Instagram anakuona wewe umeshinda tuzo, hata comment kitu kingine. Mwingine hajawahi kukufuatilia hata kazi zako ulipoanza. People ambao wanajua mimi kazi zangu from the beginning mpaka ile Lolita ilonisababishia kushinda tuzo, everybody will say she deserved it kwa sababu I've put in the work. Kwa hiyo yani behind the keyboard watu wataongea kitu chochote, haters ni wengi. Mimi hivyo mimi havinisumbui. Tena nikiwa na muda na wajibu. I'm so petty, but nikiwa na muda na wajibu, lakini mimi hivyo havinisumbui. I was like, nikiona comment kwamba huyu nani, kuna comment unakuta huyu naye nani tena, sasa mnaenda kuokota watu ambao hawajulikani sijui nini. I'm like, huyu hanijui huyu, huyu kamka ana njaa hajala. It's okay. Sio shida zangu. Tuzo tunayo na tunatamba nayo. Mwenyezi Mungu ni mwema sana.